Mimi kwa majina kama Sterling, wacha niongelee hii maneno ya bili yenye Ruto alisign. Na hiyo bili inakuja kuumiza mwananchi wa kawaida. Saa hii hiyo bill ameweka saa hii, ukiongea kwa mitandao unakashifu serikali, unabebwa, unaabductiwa ama unauliwa. Na yule mwenye amepost channel yake inatoka inaenda. Sasa sisi tumeshajua, tumerudi kwa wakati yenye tukwa tunatarajia tutarudi hapo. Juu ukiangalia saa hii sheria zenye Ruto ameweka, hizo sheria hata za Moi at least, hizi za Ruto zimekuwa kama za wakoloni. Mimi kama mimi mwananchi wa kawaida sitakosa kukashifu serikali saa ile inafanya makosa juu ati nitashikwa nifinywe ama niuliwe. Na ukweli iko, Ruto ameshatuonyesha hadharani sisi wa Kenya si binadamu. Ukikuja ndio hiyo sheria moja amekuja ameongeza hiyo bili yake, amekuja ameweka mpaka ya kuongezwa miaka ngapi? Miaka 7. Hiyo miaka 7 kumaanisha Uhuru pia yeye anarudi kusimama. Juu sasa pia yeye miaka yake haijaisha. Hiyo bili inasoma ina nini, hiyo inapitishwa hivyo. Lakini wewe Mkenya bado uoni hiyo, wewe unaendelea kusema ati Ruto ako sawa, Mheshimiwa Ruto ako sawa. Mimi sasa wacha niseme hivi, mimi niko tayari hata kushikwa, niko tayari kufanyiwa chochote, lakini ukweli itabaki ukweli, uongo ibaki uongo. Juu huwezi ukaniambia saa hii Ruto akisema anaenda kupitisha vitu zenye anaweka kwa wananchi kwa shida. Mtu kama mimi nimezoea kuongea na nimezoea kumkashifu, ati saa hii sasa mimi nishikwe niende ninyongwe kwa sababu nimeongea ukweli. Hii nchi si Uganda, hii Kenya si nini, si Uganda wala si Tanzania. Hii ni nchi yetu. Wenye walitupigania ndio tukakombolewa na bado tuko kwa ukoloni. Ati leo hii tunakuja kuambiwa ati Ruto anataka kujiongeza miaka 7. Ndio kwa sababu aliona avuruge hii matanga ya Raila Amolo Odinga ikue ilete interruption, then aanze kupitisha nini hizi mabii. Ati wewe ukiongea vibaya waabductiwe, na watu already wameshaanza kuabductiwa. Juu sasa Wakenya wote wamesha concentrate kwa hii machozi yenye wanalia. Wewe unaabductiwa, unakuwa umepotea hivyo. Mwenye channel amepotea. Sasa hii kazi haiko, sasa hii kazi haiko. Mtu anaamua acha nifungue channel yangu ning'ang'ane nayo, ikiwa kubwa nipate kitu pale. Juu hakuna mahali analipa mshahara na serikali ya Kenya. Hakuna mahali anafanya kazi. Hii ndio kazi yake. Lakini Ruto ameona sasa juu sasa matusi imekuwa mingi, anaambiwa ukweli, ameamua apitishe kitu yenye inakuja kuumiza mtu mwingine mwenye amejiaji. Hapo already wakifanya hivyo ameshapoteza kazi kwa wale wenye wanafanya online. Hizi channel ndogo ndogo wameshapoteza kazi. Vijana warudi waanze sasa kupora watu. Hiyo ndio kitu anataka sasa vijana warudi kwa waanze kupora watu. Juu sasa mahali ulikuwa unakulia YouTube hata ikikulipa hata kama ni 10,000 ya Kenya, wewe unajua hii pesa nitafanyia kitu fulani. Kama ni TikTok, wewe umeingia TikTok unafanya vitu zao, unajua ukiwa live utatap tap utapata hata kitu kama mtu atakutumia, itakusaidia. Lakini leo hii niambie ati mtu anaenda anapitisha kitu yenye anajua vizuri itaumiza mtu wa chini. Mablockers ni wangapi? Mablockers ni wangapi hii Kenya? Wenye wamejiajiri tu, mtu amekaa mahali ako YouTube ana upload vitu zake zenye zinahusu serikali. Mali Ruto amekuja kugundua hawa mablockers ndio wanatangulianga kusema ukweli kabla hizi media kubwa kama Citizen, KTN, KBC ziongee ukweli.
Ndio sasa hapo ndio amekuja apitishe hizo sheria. Hatu ukuje uongee ukweli, hatu wewe ukuje uchukuliwe, ule blogger channel yake ipotee. Ndio sana sana afungue ingine aanze kung'ang'ana. Ajua alianzia wapi ndio akafika hapo. Ukweli ni kwamba Ruto, wewe ungekuwa mtu mwerevu na uko na akili timamu, ungepitisha vitu zenye ulipitisha hizi. Wewe kitu ya kwanza unapitisha miaka 7. Kwa hizo miaka 7 we mwenyewe umesha fail. Ati sasa tukuje kwa mitandao tuseme ati Ruto ni mzuri, ati Ruto amefanya kazi, ati Ruto amefanya hii, Ruto amefanya hii. Yaani mimi ni mwenda wazimu nitasema Ruto amefanya hii mzuri na yeye amefanya hivi? Si nafaa nipelekwe Mathare nitibiwe? Siwezi nikakuja kudanganya mwananchi ati Ruto amefanya kazi. Kazi yeye Ruto amefanya ni moja tu, kutengeneza manyumba, na manyumba bado ni zake. Bado anaitisha rent. Alafu anajiongeza miaka 7. Sasa ile anajiongeza miaka 7. Ndio hii ukienda paka mahospitali, madaktari ndio hao wanagoma kila saa. Juu hakuna pesa. Pesa ameweka kwa mfuko yake, mabilioni ya pesa. Alafu we mwananchi mwenye una support mtu kama huyu, unakuja unaona sisi ni wabaya, sisi ni wabaya. Ukweli tunaambia tu ukweli, William Samoei Ruto, we tunajua we ni kiongozi. Lakini kiongozi afai akuwe hivyo. Hii ndio kitu mimi nasema, unajua hii nchi yetu ya Kenya tungekuwa kama wale watu wa nini? Tuseme watu kama Madagascar, kama Burkina Faso, vile waling'oa tu president hivyo, walai tungekuwa tunajua hii Kenya inaenda mbele. Lakini shida ni Kenya yetu itaenda mbele kwa sababu wale watu wenye tunapata wanatunyanyasa, hata wanatunyanyasa kuliko hata wazungu wenye walikuja wakatunyanyasa. Uko kwa nchi yako lakini uko kama mtumwa. Alafu mtu anakuja ananiimbia ati kuna wimbo imeshatoka, wimbo nyingine imetoka ati 10 bila break. Wimbo imetoka 10 bila break. Saa hii sasa nyinyi mnasema 10 bila break na mko na channel zenu. Mtakuja mtatupost na nyinyi bado mko na channel zenu zitachukuliwa. Utarudi hapa kuanza utarudi hapa uteseke tu vile the same same. Mtu mwingine anateseka hapo chini. Mimi siwezi nikaambia, mimi siwezi nikadanganya, mdanganye watu ati mimi hata mimi mwenyewe najijua mimi ni mubaya. Lakini sasa mimi ubaya wangu mimi najua mahali huko. Lakini wa Ruto ni mubaya na bado Wakenya wengi wanajua ni mubaya. So hizi sheria zenye Ruto amepitisha, hizo sheria zenye amepitisha za kuchukua watu, either unichukue na unisafirishe vile ulisema. Unisafirishe, si ati kunichukua kwenda kunifinya sijui kunifanyia nini. Hiyo hakuna kitu ya itakuwa inakusaidia wewe. Na hata ukiniua mimi sina shida, utakuwa umeniua. Lakini kuna mmoja atakuja tena ataongea ukweli. Hizo miaka 7 Uhuru pia anarudi. Na hiyo itakuwa mbaya worse, itakuwa worse. Juu sasa hawa viongozi watasema pia sisi tunataka hizo miaka 7. Hizo sheria za Ruto zimepitishwa na already parliament itakuwa hapo sasa, parliament haitakuwa na nguvu juu zimeshapitishwa. Asanteni.